Diamond Platnumz bana amekwenda kuzua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kwanza ukiangalia Diamond Platnumz ni mtu mkubwa sana, lakini uhusiano wake yeye Diamond Platnumz na mtu mzima P Diddy au watu wengine wanakwenda kumuita Puff Daddy umekwenda kuibua maswali mengi katika ubongo wa watu au katika masikio ya watu, umekwenda kuibua maswali mengi sana. Kwa nini Diamond Platnumz na P Diddy? Bwana Diamond Platnumz anatokea katika nchi ya Tanzania au Bongo Tanzania, lakini katika kodi za kijanja zile zile za plus 255. Lakini nikimzungumzia mtu mzima P Diddy bana, anatokea katika nchi ya United States of America, lakini wa Arusha bana wana jina lao, nataka niwatanie kidogo, wanasema United States of Arusha eti USA. Lakini bana nikizungumza moja kwa moja original ile ya Marekani, bana P Diddy ambaye anatokea katika kodi za kijanja za plus 1. Bana P Diddy amekwenda ku make headline kwa kiasi kikubwa sana kutokana na tuhuma ambazo zinakwenda kumkabili mtu mzima P Diddy au kipenda mwite Puff Daddy. Diamond Platnumz amehusikeje? Diamond Platnumz baada ya kuhojiwa na mwandishi wa habari katika kituo kikubwa sana hapa nchini Tanzania, bwana Diamond Platnumz amekwenda kuweka wazi kwamba yeye na P Diddy wana uhusiano mkubwa sana. Kwanza walipokutana, wamekutana mara nyingi sana na P Diddy au Puff Daddy, hasa katika siku hivi chache zilizopita hivi nyuma Marekani, ambapo inaazimisha siku ya uhuru wa nchi ya Marekani. Diamond Platnumz alikutana na P Diddy. Baada ya kukutana na P Diddy kuna mengi aliyafanya. Unataka kujua ni mengi kiasi gani? Basi endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu kama ni mara yako ya kwanza. Lakini kama mwanafamilia basi usiweze kusahau kudondosha alama ya comment katika video hii, lakini kuchat kwa hiki kitu ambacho kwenda kukisikia kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz au kipenda mwite DP. Bwana Diamond Platnumz, watu wengi wamekwenda kuuliza maswali mengi sana kutokana na mtu mzima mzee baba Simba la Masimba Dangote. Uhusiano gani kati ya wewe na P Diddy ambao unao? Na tunajua sisi hapa kwamba tuhuma ambazo zinamkabili bwana Puff Daddy au P Diddy ni tuhuma ambazo sio nzuri, ni tuhuma ambazo zinahusishwa na masuala mazima ya ulazimishaji wa penzi, tuseme kwa lugha nyepesi kabisa, ulazimishaji wa penzi. Lakini wewe Diamond Platnumz pia umekwenda kusema una mahusiano makubwa sana na mtu mzima P Diddy. Na saizi dunia kama unavyojua, dunia bana imekuwa imekumbwa na tatizo la sayansi na teknolojia. Kila mtu anataka kujaribu kufanya kitu ambacho kwa sisi wa Afrika bana kita make headline tofauti na wazungu wenyewe, kwa sababu wenzetu wazungu bana wanaamini katika baadhi ya tamaduni fulani, lakini sisi wabongo tunaamini katika tamaduni fulani. Lakini baada ya kutumia tamaduni hizo za kizungu, basi utakuwa umekosea tamaduni za Kiafrika. Bana, watu wameuliza swali la msingi kwamba wamesema kama wewe Diamond Platnumz una uhusiano mkubwa na P Diddy, tunaomba utuambie uhusiano wako huo kati ya Diamond Platnumz ambao umeujenga na P Diddy, kwa sababu P Diddy tunajua ni mtu ambaye alikuwa anataka masuala mazima ya mapenzi ya jinsia moja. Nikizungumza mapenzi ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume mnafanya mambo yetu ya, lakini pia mwanamke kwa mwanamke wanafanya mambo yetu ya. Lakini Diamond Platnumz amehusika katika masuala mazima ya uhusiano, ukaribu na mtu mzima Puff Daddy. After that tunakumbuka pia hapo hapo kitu cha msingi kwamba mtu mzima 50 Cent alisema kwamba wewe P Diddy nakufahamu na ni rafiki yangu wa karibu sana, nakufahamu tabia zako A to Z, kuwa tabia zako wewe sio nzuri, tabia zako ni yani unanyanyasa watu kingono, kwa sababu wewe unaamini kwamba Grammy, wewe una uhusiano mkubwa sana na Grammy. Watu wengi wanakufuata wewe, wanakuwa watumwa kwako kwa sababu ili wapate Grammy. Tunamuona mtu mzima Burna Boy kutokea pale Nigeria. Bana Burna Boy alikuwa mtu rafiki mkubwa sana wa mtu mzima Puff Daddy. Mwisho wa siku Burna Boy akaja kuchukua tuzo mwaka 2020 kama sikosei 2022 hivi. Burna Boy alichukua tuzo ya Grammy kutokana na support kubwa ambayo aliipata kutokana kwa mzee mzima ambaye anaitwa nani, Puff Daddy. Lakini tumeona wasanii wengi bana wamekwenda kunyanyaswa kingono kutokana na matakwa au masharti ambayo ataweka Puff Daddy. Watu wengine wanakubaliana nao, wengine wanamkataa mtu mzima Puff Daddy. Lakini Diamond Platnumz baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari, uhusiano wako wewe na mtu mzima Puff Daddy upoje? Akasema Puff Daddy bwana, tumefanya nao mambo mengi sana lakini yote sitakwenda kuyasema. Alipoulizwa kwa nini hautakwenda kuyasema, Diamond Platnumz akasema yatabaki kuwa siri. Lakini katika hiyo siri watu wengi wamekwenda kuuliza, basi hiyo siri ambayo unaiweka sisi tumeshaijua, kwa sababu mtu mzima Puff Daddy kesi ambazo zinakwenda kumuhusu katika mahakama zinahusianisha swala zima la unyanyasaji wa kingono kwa wasanii.
Pia tu sio kwa wasanii, hata pia kwa wanawake. Huyu mtu mzima Puff Daddy amekwenda kuhusika kwa kiasi kikubwa sana, lakini mpaka kukimbia Marekani kwa kukimbilia katika visiwa vya Caribbean kutokana na masuala mazima ya kesi ambayo zinakwenda kumkabili mtu mzima Puff Daddy. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameweka viulizo kwa watu wengi mitandaoni, anauliza kwamba vipi Diamond Platnumz, Linda alipo au Linda alipo? Vipi Diamond Platnumz, usalama upo au usalama haupo? Maswali mengi amekwenda kumuuliza. Jamani ndugu zangu, ukitaka kitu bwana ufuate masharti, lakini sio kila kitu ambacho utafuata masharti utakwenda kukipata. Kama kinakuzuru bwana, usiweze kukifuata, kipige chini tu bana. Wakati wa Mungu ukifika, Sagodi atakubless, Sagodi atakubariki, lakini usipende kuforce vitu ambavyo havina mantiki, havina maana. Mimi nataka Classic, kama ni mara yako ya kwanza bana kudondoka katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video hii ili iweze kuwafikia watu wengi.